Ni Mrundi. Mimi nimepiga simu Kigoma nikauliza huyu mtu ni Mtanzania? Wananiambia ameshaomba uraia zaidi ya mara tatu, bado hajapewa uraia. Mheshimiwa Waziri, swali langu, hivi sheria ya uvuvi inasemaje kuhusiana na mtu ambaye sio raia na anapewa cheo cha kubambatizwa kwamba yeye ndio mwenyekiti wa wavuvi mkoa wa Kigoma, kachaguliwa na Judith kwa maslahi yepi, na amemleta mpaka Dodoma na ushahidi tunao?
Mnafahamu kabisa mchakato wa ng'ombe, hizi gharama anabeba mfugaji, kwamba ukiweka gharama katika uendeshaji wa kiwanda cha maziwa, maana yake bei ya maziwa kule kwa mfugaji inashuka. Sasa kamwezi kupunguza mifugo kama hatuna utaratibu unaomhamasisha mfugaji kufuga kwa tija.
Kea mjomba aende Kerebe kwamba hatarudi, hapana. Lakini hawa wavuvi wanaweza kutushangilia kwa mikono, lakini moyoni wanaumia. Sasa namna ya kuweza kusawazisha mambo haya ni kukaa pamoja na wao, rudisha injini za watu, mambo yaishe, twende mbele.
Kununua meli, nani atakayezisimamia zile meli? Ndio maana tukasema ni lazima tufufue Tafico. Ufufuaji wa Tafico ndio utakao kwenda kusimamia zile meli tunazozitegemea kuzinunua. Na nataka niwapeni habari njema, Tafico imefufuka tena. Kuna mwanamama mmoja mahiri tumempa kazi ya kuhakikisha Tafico inafanya vyema. Tumetambua mali zote za Tafico na Tafico sasa ipo na imeanza kazi, na tayari tuna uhakika wa kupata takriban kiasi cha shilingi bilioni 4.